Alfred Hitchcock aliwahi kusema kwamba iwapo unahitaji kufanya filamu nzuri, unahitaji vitu vitatu. Cha kwanza, skripti. Cha pili, skripti. Cha tatu, skripti. Kwa maana hiyo, hata kama unajua namna nzuri za kupata picha bora na namna nzuri za kupata sauti nzuri, utahitaji skripti ili uweze kutengeneza kitu kitachoweza kutazamika ukiwa umevifanikisha hivyo vinginevyo. Mambo vipi? Mimi ni Tom Johns. Kutoka leo hii tutaanza kupitia uandishi wa skripti. Karibu sana, hii ni Zero Budget. Kabla hujaanza kuandika script yako, kuna mambo machache pia unatakiwa uyajue. Cha kwanza, kuna kitu kinaitwa logline. Cha pili, kuna kitu kinaitwa synopsis. Logline ni nini? Logline ni sentensi moja au mbili zinazoelezea hadithi ya filamu yako. Ndani ya sentensi hiyo unaelezea muhusika ni nani, yeye anataka nini, ila kikwazo ni kitu gani. Mifano mojawapo ya logline unaweza kusema kwamba baba mchungaji anamtafuta binti yake aliyepotea katika mitaa ya wauni. Baba ni muhusika, nini anataka? Anatafuta mtoto wake. Kikwazo nini? Mazingira ya wauni. Kwa hiyo hapo kuna stakes, kuna kitu kinaitwa stakes, tutakuja kukipitia. Ni kwamba baba anamtafuta binti kwenye mitaa ya wauni. Kwa hiyo kuna hatari ya binti yeye kuwepo kwenye mitaa ya wauni. Pia kuna ugumu wa baba mchungaji kuwepo kwenye mitaa ya wauni. Huo ndio mfano mojawapo wa logline. Pili, synopsis. Synopsis ni muhtasari wa script yako kiujumla. Huko nje watu hutumia synopsis kwa ajili ya kumfanya mtu ambaye anaweza kuwekeza katika filamu aweze kushawishika kuisoma script nzima, kwa kuwa synopsis inafanya kutoa summary ya script yako. Synopsis hupitia vitu vya muhimu kabisa katika script yako, mathalani mabadiliko ya wahusika na plot points. Hivyo vyote tutavisoma wakati ujao, lakini kwa sasa tujifunze namna gani tunaweza kuandika script na namna gani tunaweza kuandika synopsis pamoja na logline. Kabla hujafika hatua ya kuanza kujua namna gani tunaweza kutengeneza script, inatakiwa pia ujue kwamba kuna software ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya kufanya script yako. Wengine huwa wanatumia Microsoft Word, inawezekana, lakini huwa ni shida kwa sababu unatumia muda mwingi kuformat kitu ambacho kinakula muda wako. Hivyo zimetengenezwa program maalum kabisa kwa ajili ya kuandika script. Kwa upande wa watu wa Mac wanatumia software inaitwa Final Draft, na upande wa watu wa Windows wao hutumia programu inaitwa Celtx. Final Draft huwa inauzwa kwa bei ndogo ambayo unainunua, baada ya hapo unaanza kuitumia. Lakini Celtx hiyo huwa ni free, yani bure kabisa. Na kwa upande wetu sisi tutatumia sana Celtx kwa sababu ni bure, hata wewe unaweza kuidownload hata sasa hivi ukaanza kuitumia. Pia unaweza kuwa nayo kwenye smartphone yako ukaweza kuandikia script pia. Unapoanza kuandika script yako, unatakiwa ujue kuwa script inahitaji format maalum. Hiyo format inasaidia kumfanya msomaji aweze kuifuatilia kwa ukaribu kabisa. Format ya script inaanza na kitu kinaitwa slugline. Slugline kwa lugha rahisi tunaweza kusema kwamba ni kichwa cha habari cha sini yako. Slugline unaandika kwamba tukio unalotaka kuliandika lilikuwa wapi, nje au ndani. Kwa unaanza kwa kifupi, unaandika nda kama ni ndani au nje kama ni nje. Dot unaandika kama ni ndani wapi, ndani sebuleni, ndani chumbani, ndani jikoni au sehemu yoyote ile ya ndani. Baada ya kuandika wapi limetokea, unaweka dash, kisha unaandika ni muda gani hilo tukio lilitokea, iwapo ni asubuhi, jioni, mchana, alfajiri au adhuhuri. Baada ya hapo unakuwa umemaliza kuandika slugline. Kitu cha pili kinachofuata hapo ni action. Action ni maelezo ya nini kinatokea, nini tunakiona katika sini yako. Mathalani, Juma ananyanyuka kutoka kwenye kitanda, mavazi yake yamechakaa, yanaonyesha ni muda mrefu sana hajavuliwa. Hiyo ni action line, unatuonesha na kutuelezea nini kinaendelea, nini anafanya muhusika. Baada ya kuandika action, unaminya enter, unaingia kwenye character. Character ni jina la muhusika. Iwapo umemtaja muhusika kwenye action, sasa hii ni sehemu ambayo unatumia kwa ajili ya kuelezea nini anaongea.
Kwa unaandika jina lake pale, kisha unaminya enter kuonesha dialogue. Dialogue ni nini ameongea. Hii ni kwa watu wanaotumia Celtx. Baada ya kuandika jina la character, chini yake unaweza kuweka namna gani alikuwa anawasilisha dialogue yake. Kabla hujaandika dialogue, unaandika labda aliwasilisha kwa hasira au kwa huzuni au kwa kubembeleza. Hicho kitu ndo kinaitwa parenthetical. Kumbuka, unapoandika script yako usichanganye sehemu ya action ukaandika mazungumzo. Sehemu ya mazungumzo weka mazungumzo, kwenye matendo weka matendo. Hiyo itafanya script yako iwe ya kitaalamu na yenye vigezo vya kimataifa zaidi. Baada ya kumaliza scene yako, kuna namna unaacha ile scene. Lile jambo la kutoka scene moja kuelekea scene nyingine inaitwa transition. Transition zipo za aina nyingi, ni vile wewe unatengeneza picha kichwani. Kwa mfano, wengine huandika fade out. Baada ya kumaliza scene yake anaandika fade out. Fade out maana yake picha ikizima na kuwa nyeusi. Au wengine wanaandika match cut, wengine wanaandika cut to. Hiyo ndio inaitwa transition. Wakati ujao tutajifunza nini kinakuwepo ndani ya script yako na namna gani unaweza kuifanya script yako iweze kuwa na nyama na isimchoshe mtu kuisoma, na hata unapofanya filamu isiwe mbaya na yenye kuchosha kuitazama. Kujua format ya script pekee haikufanyi uandike script nzuri. Ni muhimu kujua ni nini kinakuwepo ndani ya script na kuifanya iwe yenye kuvutia na isiyochosha. Hatua ya kwanza, script inatakiwa iwe ina beat, tendo moja ndani ya script. Baada ya hapo nini kilifanyika? Hizo ndo beats. Kwa hiyo beats ni matendo mbalimbali ndani ya script. Ukisha kuwa na beats za kutosha, zile beats zinatengeneza kitu kinaitwa scene. Kwa hiyo scene nazo zikiwa zinapeleka story mbele, zinatengeneza sequence. Sequence ni mkusanyiko wa scene ambazo zime base na sehemu fulani ya story. Nazo sequence zikitiririka ipasavyo zinatengeneza kitu kinaitwa act. Act ni nini? Act ni sehemu ya kwanza, ya pili au ya tatu. Sehemu ya kwanza inaitwa act 1, sehemu ya pili ya script inaitwa act 2, sehemu ya tatu ya script huwa inaitwa act 3. Kwa unaposikia act 1, act 2, act 3 ni mkusanyiko wa sequence ambazo hizo sequence ndani yake zina scenes, scenes ambazo ndani yake zina beats. Wakati ujao tutapitia ni namna gani unaweza kuzitiririsha hizo sequence na namna gani unaweza kuikamilisha act moja ili iitwe mwanzo au iitwe kati au mwisho. Mfano mojawapo wa sequence ni kwenye act 3. Filamu nyingi ukizitazama kwenye act 3 kunakuwa kuna mtiririko wa mapigano, au kama ni filamu ya mapenzi unakuta mwanaume anatoka nyumbani anakuwa anakimbilia airport kumwahi mwanamke kabla hajapanda ndege ili amwambie nakupenda. Kwa hiyo ile sequence ambayo tunakuwa tunaifuatilia kuona hatima yake, namna gani filamu inamalizwa, huwa inaitwa climax. Kwa hiyo hizo sequence licha kuwa zinabeba scene kadhaa, huwa pia zina majina yake pia kutokana na nini kinaendelea na ni wakati gani wa kwenye story. Mfano mwingine wa sequence ni setup. Sequence ya setup ndio ile sehemu ambayo unaona mhusika mkuu anakuwa anatambulishwa, unajua yapi ni madhaifu yake, yeye ni nani, kwa maana anafanya kazi gani. Kuna wakati pia unaoneshwa ni ipi ni nguvu yake, kama ana uwezo wa ziada, kama anaweza kukimbia sana mathalani, au ana uwezo wa kuona mbali. Wengine wanaonyeshwa kwamba ana uwezo wa kupaa. Huyu jamaa rafiki yake ni nani? Huyu jamaa ana maadui mtaani, maadui zake ni wakina nani? Kwa hiyo hizo ni scene mbalimbali ambazo zinamuonesha huyo muhusika, lakini zinafanya kazi ya kuset up story. Kwa hizo zinakuwa kwenye sequence inaitwa setup. Kumbuka pia scene sio lazima iwepo sehemu moja, kwa sababu scene inaweza kuwa ni matukio endelevu, yani beats zinakuwa endelevu kutoka location moja kuelekea nyingine. Kuna scene inaweza ikaanzia ndani alafu matukio yakaendelea, ikatoka nje, ikatoka sehemu moja wakapanda kwenye gari bila hiyo scene kuisha. Issue ni kwamba je, malengo ndani ya scene yamefikiwa? Scene imemalizwa? Hapo ndipo unaikamilisha scene. Kwa hiyo scene sio lazima iwe sehemu moja. Scene inaweza kuwa kwenye location moja au zaidi. Pia scene sio lazima iwe fupi na sio lazima iwe ndefu. Kwa vile story itavyokubali navyo scene ndio itavyokuwa. Kuna filamu unaweza kuitazama, scene inaweza kuwa na dakika hata zaidi ya 20.
Ukitazama filamu kama Inglourious Basterds, sini ya mwanzo kabisa watu wamekaa mezani dakika zaidi ya 20 wanazungumza. Ilikuwa ni scene, licha ya kuwa ilikuwa location moja muda mrefu, bado ni scene kwa sababu ilikuwa ina hatua, ilikuwa ina beats ambazo sisi tulikuwa tunazifuatilia na kufanya tusiichoke kuitazama. Kwa hiyo hakuna kanuni ya kusema kwamba scene inatakiwa iwe kwenye location moja au scene iwe na dakika kadhaa. As long as lengo lako limefikiwa ndani ya scene husika, ndio scene inaweza kumalizika. Kwa asilimia kubwa tutapokuwa tunaendelea kujifunza na kuandika script zetu tutatumia 3 acts. Licha kuwa acts zinaweza kuwa zaidi ya tatu, lakini sisi tutadeal na acts tatu. Hiyo ni kwa sababu filamu nyingi tunazozitazama zinapitia hiyo njia. Pia ni njia mojawapo ya kujifunza uandishi mzuri wa script. Kutoka hapo unaweza kujiongeza mwenyewe. Unaweza kwenda kwenye 4 acts au 5 acts. Ila hakikisha umeshajipika vizuri kwenye 3 acts. Watu wa Celtx kuna urahisi. Celtx ni bure na link ya kudownload ipo kwenye maelezo. Unaweza kuidownload leo na kuanza kuifanyia mazoezi. Inakuwa ngumu kuifafanua sini kwa sentensi moja. Hiyo ni kwa sababu kuna sini ambazo ni ndefu na sini nyingine ni fupi. Pia kuna sini ambazo zinatokea katika eneo moja na nyingine hutokea katika eneo zaidi ya moja. Watu wengi wanakuwa na dhana ya kuandika sini ili kuongeza muda. Wengine wanaandika sini ili kuongeza matukio. Inatakiwa kuachana na hiyo dhana. Kazi ya sini ni kuhakikisha kuna taarifa mpya kila sini mpya inapokuja. Hivyo inatakiwa uichukulie sini moja ni kama filamu ndogo yenye story inayojitegemea. Haijalishi muda ambao inachukua au ni wapi inafanyika. Sini inatengenezwa kwa kuzingatia nini muhusika anataka, nini anafanya kukipata, migogoro anayoipitia na pia badiliko baada ya hapo. Tunapoongelea badiliko katika scene, hatuongelei nini kimetokea baada ya scene kuisha. Tunaongelea pia badiliko la kihisia. Ili kuweza kufikia uwezo wa kucheza na hisia za mtazamaji, inatakiwa tukubaliane ya kuwa kuna thamani mbili katika hisia. Thamani ya kwanza ni maumivu, ya pili ni raha. Maumivu ikiwa ni hasi na raha ikiwa ni chanya. Kama Robert McKee alivyosema katika kitabu cha Story, sisi kama hadhira tunaguswa kihisia iwapo kuna badiliko la kihisia. Na hiyo ndo sababu sini zinazokumbukika kirahisi ni zile zinazoanzia kwenye uzuri kwenda kwenye ubaya
Nini nini nini?
Nini wewe?
au kutoka kwenye ubaya kwenda kwenye uzuri.
Kwanza ulichokifanya ni kinyume kabisa cha sheria. Kidevu, kama ukitaka tunaweza kukupeleka mbele.
Sawa.
Katika kubainisha hili, tunaitumia sini kutoka kwenye climax ya filamu ya Nairobi Half Life. Sini hii inapoanza, tunajua kabisa wahusika wetu wanataka nini. Wanataka kutoroka kutoka kwenye mikono ya watekaji. Watekaji hao ni askari wabaya. Askari wanapofika katika chumba alichowatekea Mwasi na wenzake, ni wazi hisia tunayoipata ni hasi. Yaani tunaumia na tunahofia juu ya Mwasi na wenzake kwa sababu tunajua nini hutokea baada ya hapo.
Kama kawaida, songa kwa ukuta, piga magoti.
Kwa kuwa mwandishi alishawatengeneza kuwa wahusika wetu ni ambao wako hai. Wahusika hai ni wale ambao wanafanya matukio yatokee na sio wale ambao matukio yanawatokea wao. Hivyo Mwasi na wenzake wanaanza purukushani. Katika hilo wanalolifanya wanapitia migogoro. Migogoro inakuwa mikubwa kwa sababu askari wana silaha. Wanafanikiwa kuwaua askari. Hapo tunatoka kwenye hasi kwenda kwenye chanya. Sasa tunasikia raha ya kuwa wahusika wetu wakuu wapo salama. Baada ya hapo wanaongezeka askari wengine. Tunarudi kwenye hasi. Tunahofia na tunaumia juu ya wahusika wetu. Baadhi ya wahusika wanauawa.
Mwasi anapofanikiwa kutoroka kwenye mikono ya askari wabaya, tunahama kutoka kwenye hasi kuja kwenye chanya. Ni wazi tunasikia raha ya kuwa mhusika wetu mkuu yuko salama. Three act ni nini? Huu ni msingi wa uandishi wa filamu. Three act inatumika kuvipata mwanzo, kati na mwisho. Kama we ni mwandishi wa skripti na umejaribu kuandika skripti, unajua ilivyo ngumu kuandika filamu. Wakati mwingine unaweza kuwa na wazo katikati ya safari usijue namna ya kuliendeleza. Kifupi, kuandika filamu ni kama kuchukua vipande vidogo vidogo kuvikusanya ili vitengeneze umbo kamili. Yaani, kama ni fumbo unafanya kazi ya kulifumbua. Ni rahisi kupotea katikati ya safari usijue wapi unaelekea. Hii inatumika kama ramani ya kufikisha wewe mwisho wa filamu. Mbali ya hapo, muundo wa 3 act unakusaidia kupeleka stori yako mbele. Hakuna kitu kinakera watazamaji kama story kuwa na matukio yanayojirudia. Kifupi, 3 act ni kama uti wa mgongo wa filamu yako. Inasaidia wewe kutengeneza matukio mazuri ambayo yatapeleka hadithi yako mbele, hivyo haitowakera watazamaji wako. Asilimia kubwa ya filamu ambazo zinaonekana ni mbaya sio kwa sababu ya wazo lake, nyingi zinakosa muundo ndani yake. Kwa hiyo filamu ikikosa muundo ni ngumu kufuatiliwa hata kama ilikuwa ina wazo kubwa. Muundo huu wa 3 act umegawanyika katika sehemu tatu, yaani act 1 mwanzo wa filamu, act 2 kati ya filamu, act 3 mwisho wa filamu. Leo tunaongelea act 1. Act 1 kama tulivyosema hapo mwanzo ni mwanzo wa filamu. Kawaida inachukua dakika 25 au pungufu. Na katika kuipitia act 1 tutatumia filamu ya Taken, filamu ambayo ameigiza Liam Neeson. Nadhani imetoka mwaka 2008. Ndani ya act 1 kuna sequence mbili. Status quo ndio unayoanza nayo katika filamu yako. Unatumia muda huu kutuonesha muhusika wako yeye ni nani, anaishi maisha namna gani, je, ana marafiki gani, kitu gani kimekosekana katika maisha yake, yeye pia ana upande gani wenye manufaa, dunia anayoishi ikoje, anaishi dunia namna gani. Kwa mfano katika Taken, filamu inaanza inamtambulisha kwamba yule muhusika wetu ni mtu ambaye yuko single kwa sababu pia amelala kwenye kochi. Baada ya hapo anatoka, anaenda dukani, ambapo kule dukani anamalizia kulipia music box ambayo kupitia muuza duka tunajua kwamba huyu jamaa alitumia muda mrefu kuwekeza katika hii music box. Kwa nini ametumia muda mrefu? Tumeonyeshwa ametumia muda mrefu ni kwamba yule hana pesa ya kulipa papo kwa papo. Kwa hiyo tayari tumeonyeshwa muhusika wetu hana pesa nyingi. Anachukua ile music box anapeleka kwenye sherehe ya binti yake, lakini kwa bahati mbaya kwenye sherehe kule anakutana na mume wa sasa wa mke wake ambaye yeye amemletea mtoto zawadi ya farasi. Anakutana na marafiki zake ambao pia wanatuonesha kumbe muhusika wetu ni mwanausalama aliyestaafu. Kwa hiyo pale wanamwambia juu ya dili lingine kuwepo mji mwingine, lakini yeye anakataa. Anasisitiza anataka awe karibu na mtoto wake. Kuanzia dakika ya kwanza hadi ya 10 itumie kwa ajili ya kutuonesha maisha ya muhusika wako. Kwa mfano muhusika wa Taken tumeonyeshwa kwamba yeye anajali zaidi kuhusu binti yake. Hawezi kwenda kufanya kazi mbali na binti yake, anataka awe karibu na binti yake. Na kwa kuwa amepitia mambo ya usalama, anahofia usalama wa binti yake. Kwa hiyo lazima akae naye mji mmoja. Baadaye pia tunaonyeshwa kwamba akapata deal la kwenda kumlinda mwanamuziki ambaye alikuja kuperform katika huo mji. Alipokwenda kumlinda, akamuomba kama anaweza kumsaidia binti yake ndoto ya muziki. Yule mwanamuziki hakumpa ushirikiano, akajisikia vibaya, lakini bado akaendelea kumlinda. Katikati ya kumlinda yule mwanamuziki ni kwamba kuna mtu akavamia kwenye sehemu ya show akataka kumuua mwanamuziki. Kwa hiyo kupitia ile sehemu mwandishi alitumia kwa ajili ya kutuonesha uwezo wa yule jamaa, licha ya kuwa anajali, maana madhaifu ya kusema labda hana pesa, anajali kuhusu binti yake, lakini ana uwezo mkubwa wa kupigana. Kwa hiyo kumlinda yule mwanamuziki ni nafasi ya kutuonesha sisi uwezo wa kupigana wa yule muhusika wetu. Baada ya hapo yule mwanamuziki anamshukuru sana na anakubali kumpa connection yule binti yake, anampa namba ya meneja wake na kusema atamsaidia binti yake kwa ajili ya ndoto yake ya muziki. Inapofika dakika ya 10 hadi 15 ndo unaingia kwenye hiyo sehemu inaitwa inciting incident.
Bado na yenyewe ndani ya sequence ya kwanza, kwamba umeshatupa status ya muhusika wako, sasa unamletea kitu ambacho kinaweza kutikisa maisha yake. Ni kwamba tunamuona maisha yake licha kuwa hana pesa, anaishi atakavyo, lakini hatuwezi kuangalia filamu nzima, tunaangalia maisha yake. Tayari tunayajua. Kwa hiyo nini? Kwa hiyo inciting incident inatumika kwa ajili ya kubadilisha mwelekeo wa maisha ya muhusika. Binti yake anaomba appointment na muhusika wetu. Muhusika wetu anafurahi sana kwa sababu hakuna kitu anataka zaidi ya kutumia muda na binti yake, ukizingatia yeye huwa anamuona binti yake kila mwisho wa wiki kutokana na sheria zao. Lakini anapoonana na binti yake, binti yake anamwambia, "Baba, nahitaji kwenda Paris." Kwa hiyo kwenda kule wazazi wote ni lazima wasaini katika fomu. Sasa mhusika wetu tushajua yeye tu kwenda kufanya kazi mbali ya binti yake hawezi. Sasa binti saizi anakuja anamwambia anataka kwenda Paris, yani ni wao wako Marekani, alafu binti anaenda Ufaransa, Ulaya kabisa. Ni kitu ambacho sisi pia tunajua hawezi kukubali, na kweli mhusika hakubali. Mhusika wetu anakuwa na msimamo na sisi tunakubaliana na msimamo wake, kwa sababu tunajua usalama wa binti yake ndio kitu anajali. Mama wa binti anabaki na mhusika wetu, anamwambia kuwa iwapo ataendelea kumbana binti yao, basi atakuwa hamuoni kabisa. So mhusika wetu anapata uoga kwamba hata nafasi ya kumwona kidogo hatoipata. Kwa hiyo ni sehemu bado ya sequence, ni kwamba unamweka mhusika wako anajaribiwa. Kwa mhusika amejaribiwa juu ya binti kuondoka, anakataa. Baada ya hapo anatishiwa. Kwa hiyo sisi wenyewe tunajua okay, kwa kutishiwa huku kwa kuwa tunajua anajali kuhusu binti, lazima akubali. Kwa hiyo unaweka mhusika wako anakataa jambo, lakini anakuja anajaribiwa kwenye sehemu ambayo hana ujanja, lazima akubali. Kwa hiyo akakubali kwa sababu tu asikose kuendelea kumuona binti yake. Binti anasafiri. Kwa hiyo inciting incident ni kwamba unakaribisha hatari katika filamu. Unamjaribu muhusika, anakataa, anafanya kitu ambacho anadhani kitamsaidia, kumbe kinamharibia. Yaani yeye mhusika wetu alifanya kusaini ili asiwe mbali na binti yake, kumbe ameruhusu jambo lingine kutokea. Haya matukio yote hayapo kwenye scene moja. Unaweza kuandika kwenye scene moja kama story inaruhusu. Kuna scene inaonyesha baba amekataa, scene inayofuata amerudi amekubali, scene inayofuata anamwaga binti yake. Yote ndani ya sequence ya kwanza ambayo ni status quo na inciting incident. Sequence ya pili inaitwa predicament and lock in. Predicament ni tunaweza kusema msala, yani kwa Kiswahili chetu tunaita ni msala, yani unamletea muhusika wako msala. Baada ya baba kumruhusu binti yake asafiri, tuna tatizo. Kwa kuwa tunajua baba anamjali mtoto wake, baba anaishi kila kitu anachofanya ni kwa ajili ya mtoto wake. Sasa mtoto wake ametekwa bara tofauti na alipo, ajui yuko wapi au watu wanampeleka wapi. Mtu anakuwa na kitu cha kufuatilia. Kwa hiyo usitumie muda mrefu sana kutuonesha maisha ya mtu. Tumia dakika 10 kutuonesha mnavyoishi, marafiki, mahusiano. Kuanzia dakika ya 10 hadi ya 15 unaleta kitu ambacho kinaweza kumletea matatizo. Dakika 16 hadi 20 ndio unaleta hilo tatizo. Tayari binti ametekwa. Wewe kwako unaweza kuweka namna yote ile. Yaani kitu ambacho yeye kitakuwa ni kikubwa kwake. Sisi tutaona ni tatizo. Yule baba mtoto wake kutekwa ni tatizo kwa sababu tunajua yeye anampenda mtoto wake. Kwa hiyo anapochukua maamuzi ya kusema mimi naenda kumtafuta mwanangu, yeye ndio inaitwa lock in, kwa sababu ameamua kujidhatiti, mimi naenda kumtafuta mwanangu. Yaani pale ndo ameamua kutuchukua sisi watazamaji tufuatilie story, tupate swali, je, atafanikisha hili swala? Na hapo ndio watu watafuatilia kujua hatima ya filamu itakuwaje. Act 1 ina sequence mbili. Sequence ya kwanza ni kututambulisha muhusika, dunia anayoishi, tone ya filamu, theme ya filamu, maudhui ya filamu, mapungufu ya muhusika, yani nini anataka maishani mwake au nini kimekosekana yeye ajui. Alafu baada ya hapo unaonesha nini alichonacho ambacho ni cha kipekee kikubwa, labda ana uwezo wa ziada. Mwingine anaweza kuwa na mbio sana, mwingine anaweza kuwa na akili sana, mwingine ana uwezo mkubwa labda wa kujielezea, wa ushawishi. Kwa hiyo Ndio unatumia kwenye dakika 10 za mwanzo. Onyesha sini mbalimbali ambazo zinamuonesha muhusika anakutana na wahusika wengine ambao tutawajua ili sisi tumuelewe alivyo. Kwa hiyo baada ya hapo unaleta inciting incident au catalyst au wengine wanaita a call to adventure. Yani leta jambo ambalo litaachana na sisi kumtambulisha muhusika. Yani jambo ambalo litamletea muhusika matatizo. Kuna filamu wanaweza kutumia kwamba anadanganywa kusema kwamba iwapo ukifanya hivi utapata kitu fulani. Sasa hicho kitu sisi tunajua toka mwanzo yeye ndo anachokitaka. Akikubali anaingia kwenye matatizo makubwa. Kwa hiyo ndo inakuwa sequence ya kwanza ambayo inaitwa status quo and inciting incident. Cha pili ni kwamba unakuja unatuonesha matokeo. Baada ya kukubali kufanya jambo fulani, nini kimetokea? Tatizo aliloingia, tatizo ambalo sisi tutalifuatilia. Kwa hiyo unaonesha ukubwa wa tatizo na iwapo asipofanyia kazi madhara yatayomkuta. Alafu baada ya hapo unaingia kwenye lock in. Hilo tatizo linaitwa predicament, alafu unaingia kwenye kipengele kinaitwa lock in. Kwa hiyo muoneshe muhusika sasa ameamua kulifanyia kazi hilo tatizo kwa namna yoyote ile, ila yeye awe active, awe aoneshe yeye ni mtu ambaye anataka kufanyia kazi tatizo, na uwaache watazamaji waseme, je, atafanikisha? Je, itakuwaje? Hivyo ndo unaweka filamu iweze kufuatiliwa. Iwapo asipofanikisha kuna madhara fulani labda yatatokea. Kwa hiyo usiweke tatizo ambalo ni rahisi kwamba yeye anaweza akatulia tu na usiwe kuna ubaya wowote. Weka tatizo ambalo sisi pia tutajali. Tutasema huyu jamaa lazima alifanikishe, kwa sababu ishafanya yule muhusika ni kama mtu anayemfahamu, na sisi tunajali sana kuhusu mtu tunayemfahamu. Ile mwanzo unaotumia kuonesha maisha yake, nani anahusiana naye, ile ndo inatumika kumwathiri mtazamaji ajali kuhusu yule muhusika. Na pia kumbuka, licha ya kuwa unaanza kwa kumuonesha maisha yake, lakini ni vizuri filamu yako ianze na tukio ambalo linasisimua. Inaitwa hook. Kwa hiyo unaweza kuiba tukio la mbele ambalo linasisimua likaanza mwanzo afu ikakata ukaanza kutuonesha maisha ya muhusika. Au kwenye kumtambulisha muhusika ukaanza na tukio linalosisimua, tukio ambalo litachota watu wabaki kwenye filamu waseme okay, hii inahusu nini? Muhimu kuanza na kitu ambacho kina msisimko, isianze imepoa. Anza na kitu chenye mchaka mchaka. Hii itawafanya watazamaji wabaki pale na afu anze kufuatilia maisha ya yule mtu ili wajue kwa nini mchaka mchaka wote umetokea. Hizo ni dakika 25 au pungufu, zitumie kwa ajili ya kuseti mambo hivyo. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa pacing. Pacing kwamba unatumia vipi muda wako. Usitumie muda kurudia matukio. Ukitoka kutambulisha hili, weka hili, weka hili ili litusaidie mbele kwenye hadithi. Baada ya kumtambulisha muhusika wako katika act 1 na pia umempa tatizo ambalo sisi tutafuatilia iwapo atalitatua, unaingia katika act 2. Act 2 ndio act ambayo ni ndefu kuandika kuliko zote na pia ni act ngumu kuiandika kwa sababu kuna matukio mengi sana unatakiwa uandike yatakayopeleka story mbele. Ni rahisi kupotea katikati ya act 2 na ni rahisi kukosa matukio ya kuiweka story iende mbele. Kwa hiyo umakini mkubwa sana unahitajika katika act 2. Kwa asilimia kubwa vitu unavyoviona kwenye trailers ambavyo vinakuwa vimechangamsha lile trailer vinatoka katika act 2. Kwa hiyo ni act muhimu, ndefu, ngumu pia kuandika. Wakati act 3 na 1 zina sequence mbili mbili, act 2 ina sequence 4. Sequence ya kwanza katika act 2 inaitwa rising action au kwa lugha nyingine ni first obstacle. Hii ni njia ya kwanza unamuonesha namna gani muhusika wetu anapigania tatizo alilolipata katika act 1. Baada ya kumuonesha kwamba ameamua kwenda kutatua tatizo fulani, sasa unatuonesha ni namna gani analitatua. Katika sequence hii anajaribu kufanya mambo ili kupata suluhu ya jambo lake, lakini inatokea anazidi kukuza tatizo. Kwa mfano katika filamu ya Taken, muhusika wetu baada ya kujua binti yake amepotea, anaamua kwenda mwenyewe Paris. Baada ya kufika huko, anagundua uwepo wa kijana ambaye huwa anawateka mabinti pale airport, anawalaghai kutokana na muonekano wake. Kwa hiyo anaenda airport kwa ajili ya kumkamata yule kijana. Licha ya kupata changamoto kubwa katika kumkamata yule kijana, kwa sababu yule kijana anakuwa na wasaidizi wake, lakini muhusika anafanikiwa kumkimbiza. Baada ya kumkimbiza yule kijana anagongwa na gari, mwisho wa siku anafariki. Muhusika anakosa cha kufanya baada ya hapo, kwa sababu alitegemea yule kijana ndio njia ya kumpata binti yake.
Lakini mwisho wa siku njia aliyotumia kumpata imepelekea kumpoteza kabisa. Kwa hiyo kama unavyoona amejaribu lakini amekuza tatizo. Hiyo ndio sequence ya tatu katika uandishi wako wa filamu, sequence ambayo inamuonesha muhusika anapambana kupata suluhu lakini anakuza ukubwa wa tatizo lake. Kwa hiyo hivyo unajaribu kutengeneza suluhu ambayo mhusika anajaribu kuifanya lakini inakuza tatizo, na mwisho wa siku inatakiwa atafute njia nyingine kwa ajili ya kutatua hilo tatizo lake. Baada ya sequence hii tunaingia sequence ya nne. Sequence ya nne inaitwa midpoint. Midpoint ni sequence ambayo inabeba matukio yenye msisimko, purukushani kubwa, migogoro mizito ambayo inapelekea kufikia katikati ya filamu. Midpoint kwa asilimia kubwa huwepo katika dakika 45 hadi 48 hivi kwa filamu ya dakika 90. Katika midpoint muhusika anajaribu kupata suluhu lakini hafanikishi kwa asilimia kubwa, anafanikisha nusu. Ndio maana watu wengine huita midpoint false victory, kwa sababu muhusika anakuwa amepata ushindi lakini ni ushindi wa uongo. Ni ushindi kwa sababu anakuwa amepata angalau mwanga wa tatizo lake, amepata afadhali ya nini kitatokea katika hatima yake. Katika filamu za mapenzi, hapa ndo mara ya kwanza wapenzi wana kiss, hata kama muhusika alikuwa anakataliwa na mpenzi anayemtaka, lakini hii ndio sehemu yule mpenzi anaonesha kumfungulia njia, au anakubali watoke au walale. Hiyo ndio inaitwa midpoint. Kwa mfano katika filamu ya Taken, hapa muhusika wetu anaamua kumtafuta mkalimani ambaye atamsaidia kujua lugha ya wale watu ambao wanateka mabinti. Baada ya hapo anafanikiwa pia kujua uwepo wa sehemu ambao wale hupeleka wale mabinti. Lakini baada ya kufika ile sehemu ampati binti yake, ila anampata binti ambaye amevaa koti la binti yake. Kwa hiyo anaamua kumtumia yule binti ili kumsaidia kupata wapi alipo binti yake. Lakini kuondoka na yule binti kutoka ile sehemu inakuwa si rahisi kwake. Kunatokea purukushani kubwa sana. Ile purukushani inafanya tuhofie labda atafel kwa sababu wanakuwa wanamtinga sana. Lakini mwisho wa siku anafanikiwa kumwokoa yule binti na kuondoka naye kabisa lile eneo. Baada ya kufika sehemu ambayo ni salama kwake na yule binti, anamuhoji yule binti uwepo wa yule mtu ambaye alimpa koti ambaye ni binti yake. Kwa hiyo mhusika anakuwa ameshajua ni wapi alipo binti yake. Kwa hiyo anakuwa amepata ushindi ingawa ni ushindi wa uongo. Hiyo ndio sequence ya nne. Sequence ya nne ambayo inaitwa midpoint. Kwa lugha nyingine ni sehemu ambayo inafikisha hadithi katikati na muhusika anapata ushindi wa uongo kwa asilimia kubwa. Iwapo muhusika akishindwa katika hii sehemu, ina maana mwisho wa filamu mara nyingi muhusika anafariki. Kwa hiyo midpoint huwa ni kama kioo cha mwisho wa filamu. Ukiona katikati ya filamu muhusika anapitia purukushani kubwa sana na mwisho wa siku anashinda katika ile purukushani, basi mwisho wa filamu naye tatizo lake litatatuliwa. Ukiona muhusika anashindwa katikati ya filamu, basi mwisho wa filamu pia atashindwa. Wengi weka anafariki. Sio lazima kila filamu iwe na midpoint, lakini asilimia kubwa ya filamu zina midpoint, yani katikati ya filamu. Kwa hiyo midpoint inakamilisha katikati ya filamu, huku muhusika akiwa amepitia jambo zito, migogoro mizito, purukushani nzito, hadi yeye kupata ushindi au kushindwa. Baada ya kufikia midpoint, muhusika wako anakuwa amepata ushindi ambao unaitwa ushindi wa uongo. Tunaingia katika sehemu B ya act 2 ambayo nayo ina sequence mbili. Sequence ya kwanza inaitwa falling action, ambapo ndipo kuna matukio ya kumtesa muhusika. Yawezekana kama watu wabaya wanaenda kujigroup kwa ajili ya kuja na kumshambulia muhusika. Katika sehemu hii ndio muhusika anapitia kipindi kinaitwa all is lost moment, kwa sababu kama watu wabaya wanajikusanya wanakuja na kumshambulia. Hii ndio sehemu unaona muhusika anampoteza master wake. Kuna filamu zingine unaona muhusika anapoteza mpenzi wake au mtu wa muhimu sana kwake. Kwa baadhi ya filamu mtu muhimu kwa muhusika anatekwa. Baada ya hapo tunaingia katika end of act 2, ndio sequence inayofuata ambayo ndani yake ina dark night of the soul. Dark night of the soul ni kwamba muhusika anakuwa amepoteza kila kitu katika sequence iliyopita kutokana na kushambuliwa sana na watu wabaya, lakini saizi anapitia kipindi ambacho Yeye hana raha. Kama katika filamu zingine unaona kwamba mhusika ana mawazo, analia peke yake, au wengine unakuta filamu za mapenzi, hii ni sehemu ambayo mhusika anakaa, anasikitika, anakumbuka nyakati nzuri alizokuwa anapitia na yule mtu ambaye alimwekea malengo. Lakini mwishoni anakuja anagundua, mimi hili tatizo siwezi kulisolve kwa kukaa kuumia hapa. Kumbe inatakiwa nifanye hichi. Kwenye filamu za mapenzi hapa ndo mhusika anajua, inatakiwa nikiri na kuomba msamaha kwa yule mpenzi wangu ili niweze kuokoa hili penzi. Katika filamu za mapigano unakuta mhusika sasa anajua, aha, njia ya kumfanya yule afariki ni kumfanyia jambo fulani. Kwa hiyo mhusika anaamua kunyanyuka sasa kwenda kulisolve tatizo kwa sababu kashajua njia sahihi ya kulisolve. Hiyo ndio sehemu ya mwisho ya act 2. Baada ya mhusika kupata njia ya kutatua tatizo lake, tunaingia katika act 3. Act 3 ni kama act 1, nayo ina sequence mbili, lakini act 3 ndio act ambayo ni fupi kuliko zote. Kawaida huwa ina dakika 15 hadi 30, ni wewe utazoamua. Kwa hiyo act 3 ndio mwisho wa filamu yako. Sequence ya kwanza katika act 3 inaitwa climax. Hii ni sehemu ambayo mhusika wako anaenda kupigana awezavyo kutatua tatizo lake. Huwa yanatokea mapigano makubwa sana katika sehemu hii. Kwenye filamu ya mapenzi, mhusika anakuwa anakimbia, anawahi airport kwa ajili ya kumwambia mpenzi wake kuwa anakupenda. Katika filamu za mapigano ndo unaona kwamba mhusika anaua wale wahusika wasaidizi wa jambazi mkubwa hadi kumfikia jambazi mkuu. Hii ndo inaitwa climax. Kwa hiyo climax ndio sehemu ya kuonesha namna mhusika amepata suluhu ya mwisho na namna anaifanyia kazi. Katika filamu za mapenzi, climax humuonesha mhusika mkuu anavyoenda kupambana kwenda kukiri mapenzi yake kwa mpenzi wake. Inawezekana anaenda kwao, anakuta mpenzi wake alihama au anasafiri. Kwa hiyo anapambana kwenda airport, anapata foleni kubwa, analiacha gari, anakimbia kwa ajili ya kumfikia mpenzi wake. Katika filamu ya Taken, mhusika wetu ndo anakuwa amejua ni wapi mwanake yupo. Sasa anafuatilia mwanake ambaye yuko kwenye boti. Kwa hiyo anapigana kuifikia boti. Baada ya kuifikia boti, anapambana na baadhi ya maadui hadi kumfikia adui mkuu, mwishowe anamuokoa mtoto wake. Kwa hiyo climax ni namna mhusika analitatua tatizo lake. Climax ina purukushani nzito. Climax ndio sehemu ambayo inafanya watazamaji washushe pumzi ya kusema wow, hatimaye tatizo letu limesuluhishwa. Baada ya kumaliza climax, unaingia sequence inayofuata ambayo ni ya 8, inaitwa resolution. Resolution ni sequence ambayo inaonyesha ni namna gani mhusika wako aliendelea kuishi baada ya pale. Kama alikuwa na mapungufu, namna gani ameyafanyia kazi, namna gani anaishi kwa sasa. Yani resolution inaturudisha kwenye maisha ya kabla ya mhusika kupata matatizo. Na asilimia kubwa hapa mhusika anakuwa amebadilisha mwenendo. Kwa hiyo tumia resolution kwa ajili ya kumaliza story. Resolution ndio sequence ya mwisho kabisa ya filamu yako. Usipate mkanganyiko kutokana na lugha niliyoitumia katika kuupitia huu muundo. Wengi wanauongelea huu muundo, kila mtu anauongelea kwa lugha tofauti, lakini basically wote wanakuwa na maana moja. Yaani usitumie lugha za sequence kukuongoza wewe kuandika script, ila ielewe kila sequence inavyokwenda, nini kinakuwepo ndani yake, itakusaidia zaidi kuelewa structure au muundo wa 3 act. Kumbuka huu ni msingi tu wa kuandika story ili ieleweke. Kuna filamu utajaribu kuzifuatilia lakini zitakuwa hazina huo muundo. Kuna matukio pia huwa yanakuwepo kwenye baadhi ya filamu lakini mengine yanakuwa hayapo kwa filamu nyingine. Mfano katika act 3 kwenye sehemu ya climax kuna filamu zinakuwa zina twist. Yawezekana kuna vitu haujavisikia nikivitaja, haimaanishi havitakiwi. Vinatakiwa, ni wewe tu kujifunza namna ya kutafuta masomo zaidi. Tafuta kila namna ya kujifunza, kumbuka kuandika mara kwa mara, na pia tumia filamu kama njia ya kusoma. Filamu nyingi sana zina muundo huu wa 3 act. Kwa hiyo jaribu kuzipitia, ukizipitia utagundua zinapita katika njia tulizoziongelea. Kwa hiyo kutoka hapo inakuwa ni rahisi kwa wewe kuandika script yako binafsi. Tumia muda mwingi kuzitazama filamu huku ukipitia hizi njia tulizozipitia. Pia jaribu kuandika Filamu yako. Japo ni ngumu, lakini ndio njia ya kuandika kitu kizuri. Kuna baadhi ya watu hawaamini katika muundo wa filamu, ni sahihi kwa wao, lakini iwapo unajijua wewe ni mpya katika filamu na unataka kuwa na filamu isiyochosha, ni vizuri ujue muundo wa kuandika filamu. Kuna mengi tutaendelea kuyapitia, hiyo ni kupitia tu masomo yajayo. Yawezekana sijapitia kwa sasa, lakini yapo ndani ya hii 3 act, tutayapitia kwa undani zaidi. Nilitaka angalau mtu upate mwanga ni nini cha kufanya na wenzetu huwa wanafanya nini hadi tunatazama filamu zao hatuondoki. Ni kwa sababu filamu inapitia huu muundo kwamba mtu anapewa tatizo, mwisho wa siku tunafuatilia kama atalitatua. Acha kuandika filamu ambazo zina matukio yanayojirudia. Kama mtu anafanya uhuni, kila siku tunaona anafanya uhuni, anabadilisha huyu, anabadilisha huyu. Mwisho wa siku filamu inakosa malengo. Kwa hiyo muhusika mpe lengo kwamba baada ya dakika 10 tuoneshe, baada ya kubadilisha hao wanawake, kibaya kipi kikamkuta, baada ya kile kibaya kumkuta anataka kufanya jambo gani. Kwa hiyo mweke muhusika awe na tatizo la kupigania, usioneshe tabia zake filamu nzima, alafu mwisho wa filamu unatuonesha amepata dhara fulani. Kwa hiyo yale madhara ambayo ameyapata mwisho wa filamu inatakiwa ayapate around dakika ya 15 hivi labda 20, ndio tujue anapigana nayo vipi. Weka lengo katika filamu yako. Mhusika kisha ana lengo ambalo tunaifuatilia kutoka dakika ya 25 hadi mwisho wa filamu. Pia kwa filamu ya dakika 90, ule wakati ambao unaitwa always lost moment, ule wakati ambao mhusika anashambuliwa na maadui au anapoteza vitu vya muhimu, huwa kwenye dakika ya 80 hivi. Mara kwa mara nimekuwa nikipokea swali la je, ni lazima kuanza filamu na muhusika mkuu? Jibu ni hapana, sio lazima kuanza na muhusika mkuu. Unaweza kuanza na stori tofauti kabisa ambayo inaitwa prologue. Kama umewahi kutazama filamu, unakuta unachukua zaidi ya muda wa dakika 2, 5 hadi 20. Unaona matukio yanakufurahisha, lakini huelewi tunaangalia filamu kumuhusu nani, kwa nini haya yanatokea. Baadaye unakutana na muhusika mkuu. Hiyo ndio inaitwa prologue. Moja ya kazi kubwa ya prologue ni kutupa hadithi ya nyuma kabla hatujaona hadithi kuu. Hadithi ya nyuma ni kwamba hadithi ambayo inaweza kuwa inaichochea hadithi kuu iwe na matukio fulani fulani. Kazi nyingine ya prologue ni kukupa mwanga. Inatupa mwanga kwamba haya mambo yote yalitokea ni kwa sababu hii. Hiyo sababu tunakuwa tulishaiona kabla, kwa hiyo mbele anapokuja kutokea yanakuwa hatushtui. Mifano ya filamu zilizoanza bila kumuhusisha mhusika mkuu ni Shang-Chi, Fargo, No Time to Die, Once Upon a Time in the West na Death Proof. Ukitazama filamu ya Shang-Chi haumuoni mhusika mkuu, unamuona zaidi mzazi wake ambaye ni baba yake. Unaona namna gani baba yake anatumia zile bangili 10 kupata utawala bila ya ridhaa ya watu. Anatumia vibaya nguvu alizonazo na mwishowe anaonekana kabisa yeye ndo adui wa mchezo kupitia prologue tu. Kwa hiyo huu ni mfano wa kusema kwamba unaweza kuanzisha filamu yako bila ya kumuhusisha mhusika mkuu. Baada ya kutupa utamu utamu, kwa lugha nyingine tunaita hook. Mara nyingi watu huwa hawaanzi na mhusika mkuu moja kwa moja, kwa sababu ukianza kumtambulisha mhusika mkuu kuna kupoa namna fulani, na kumfanya mtu abaki kwenye filamu yako inatakiwa umhamasishe, lakini hakikisha hiyo hook itatusaidia mbele kuelewa kwa nini kila kitu kinatokea. Swala la pili ambalo limeulizwa na watu wengi sana ni swala la tamthilia. Wengi wanauliza, je, kwenye tamthilia nako tunatumia 3 act structure au vipi? Tamthilia yenyewe inatumia muundo gani? Kujibu kwa rahisi ni kwamba ndio na hapana. Kuna tamthilia ambazo zimetumia 3 act structure. Hizi zina maana kwamba kuanzia episode 1 yenyewe ina act tatu, inakuwa ina act 1 kwa zile dakika tuseme theluthi ya kwanza ya filamu, alafu kuna act 2 theluthi ya pili ya filamu na act 3 theluthi ya tatu ya filamu. Kwa hiyo tamthilia zingine wanafanya hivyo, na baada hapo wanaondoka zaidi kwa episode let's say 12 wanatenga labda episode tatu za mwanzo ni setup, kuanzia episode ya 4 hadi ya 9 ndio act 2, alafu episode ya 10 hadi ya 12 ndio act 3. Kwa hiyo ni wewe unavyoamua namna gani story yako unajua itawabamba watu, namna gani unadhani ni rahisi kwako kuandika na isimchoshe mtu. Na wengine pia wanatumia 4 act structure, wengine 5 act structure, na wengine hawana structure yoyote.
Wanaandika vile kinakuja akilini mwao na bado tamthilia inakwenda vizuri kabisa. Kumbuka kwamba hii miundo ipo kwa ajili ya kukusaidia wewe kuandika kitu ambacho hakimchoshi mtu, kuandika kitu ambacho kitaleta maana na mwisho wa siku utoe kazi nzuri kabisa. Haubani iwapo una namna nzuri ya kuwasilisha hadithi yako, haubanwi kutumia hizi structure. Japo kimataifa hadithi nyingi unaziona zina structure. Hadithi nyingi zinakwenda vizuri, zinapendwa na watu kwa sababu ya structure, yani muundo. Kwa hiyo kwenye upande wa tamthilia nako kuna muundo pia. Mimi mwenyewe pia nakaa upande wa muundo. Kwa hiyo vipindi vijavyo tutapitia namna gani tunaweza kuandika episode ya kwanza, wanaita pilot, ambayo ina mvuto, ambayo imepangiliwa vizuri. Pia tutajaribu kuandika episode zinazofuata kiasi kwamba episode ya kwanza utatumia pia muundo huo huo kuandika episode ya pili na episode ya pili kuandika ya tatu. Muhimu unachotakiwa kuzingatia, uwe tu na migogoro. Kitu iwapo kina migogoro mingi hakiwezi kuchosha kamwe. Usimweke muhusika mkuu awe amerelax. Usifanye muhusika mkuu ajisikie raha katika hadithi. Utawafanya watu wamuelewe muhusika mkuu au wahusika wakuu, alafu baadaye ukawa unawapa matatizo, unawafanya wale watu wawe wanajali sana kuhusu wahusika wako. Kwa hiyo cha kuzingatia sio muundo sana, japo muundo ni muhimu, ila zingatia uwe na migogoro. Maisha yanakuwa yanapendeza, maisha pia yanafurahisha. Hadithi nyingi zinazofurahisha ni ambazo mtu amepitia misukosuko mingi, na maana maisha yake yalikuwa yana migogoro mingi. Kwa hiyo hadithi nzuri inapatikana kwenye migogoro mingi. Kwa hiyo tamthilia pia inaweza kutumia muundo, hususan three-act structure kwa episode kwa episode, na pia tamthilia kiujumla. Siri namba 1 ni kuhakikisha una outline script yako. Kwa outline maana yake nini? Hakikisha una summary, tunaita summary. Yaani wewe unajua hadithi nzima kwamba mimi hadithi yangu inatoka hapa kwenda hapa hadi mwisho wa hadithi. Unachokifanya, andika hatua kwa hatua yale matukio makubwa muhimu. Kama sini ziko 40, nenda andika sini 40, then kwenye kila sini andika nini kinatokea, bila kuandika mazungumzo wala matendo. Andika jambo kuu linalotokea katika hiyo sini kwa kila sini hadi mwisho wa filamu yako. Kwa hiyo hakikisha una outline matukio ya filamu yako yote. Usianze kuandika tu bila ya ku-outline, bila ya kujua nikitoka hapa nitakwenda wapi. Hiyo inaweza kufanya ukakwama, ukafika sehemu ukaanza kujiuliza baada hapa nakwenda wapi? Hebu ngoja nifikirie. Unapokuwa unafikiria ndo unapoteza muda, mwisho wa siku unapoteza mood na unashindwa kuendelea na script yako. Kwa hiyo hakikisha ume outline nini kitaenda kutokea wapi. Siri ya pili ni kuzima simu. Simu ni hatari sana katika uandishi wa script. Simu itakufanya uache kuandika, uanze kupitia vilivyo mtandaoni. Simu itakufanya uache kuandika, uanze kuchati na baadhi ya watu ambao unafahamiana nao. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unaandika uwe mbali kabisa na simu. Simu ni moja ya distraction kubwa sana katika kufanya kazi. Unaweza kutumia masaa 4 ukitazama simu na lisali moja tu au nusu saa au dakika 10 zipo kwenye script zako. Kwa hiyo hakikisha ili usiwe distracted, ili usitolewe kwenye mchezo, zima simu yako. Kwa hiyo kama unapata muda mwingi peke yako na simu, basi zima simu. Kama unaandika kwenye daftari script yako, basi andika kwenye daftari. Kama ni kwenye kompyuta, andika, lakini hakikisha simu imezima ili notification ikiingia usiisikie, simu ikipigwa usiisikie, kuwe kimya, uweze kutumia muda mwingi kuwekeza akili yako katika uandishi wako. Siri ya tatu ni kutokuwa na mambo mengi wakati wa kuandika. Namaanisha usifanye kazi nyingi wakati unaandika. Wakati huo huo unaandika, wakati huo huo unatazama TV, wakati huo huo unatumia simu, wakati huo huo unazungumza na mtu, wakati huo huo unaongea na watu nje. Yaani una mambo mengi unayafanya wakati mmoja. Ni ngumu sana kuwekeza nguvu kwenye kuandika. Kwa hiyo hakikisha umetengea muda wa kufocus kwamba saizi ninakwenda kuandika tu. Iwapo ukihusisha mazungumzo na watu baki, ukihusisha mawasiliano kwenye simu, ukihusisha kufanya kitu cha pembeni, labda kupika, basi inakupotezea kufanya kazi. Kwa hiyo kazi moja kwa wakati mmoja. Wekeza nguvu moja kwenye kitu kimoja. Wekeza nguvu yote kwenye kitu kimoja, nayo ni kuandika.
Siri ya nne, hakikisha katikati ya kuandika chukua break ndogo ndogo, yani pumzika mara moja moja, usiandike mfululizo. Kuna muda ubongo unahitaji kupumua. Unaweza ukatembea hatua chache ukazunguka ndani, na mara nyingi kuna watu wengi wanapata mawazo wanapokuwa wanatembea. Kwa hiyo kila break ndogo ukatembea, hata ukaenda nje ukarudi ndani, inawezekana ukapata wazo kubwa zaidi kwa ajili ya script yako. Hakikisha hauandiki mfululizo, kwa sababu kuna muda uta burn out, yani utakuwa umechoshwa sana na kazi, utakuwa uitamani. Ni kwa sababu ukuchukua break na kujaribu kutengeneza mawazo mapya. Hakikisha unapata pumziko katikati, unapata mapumziko. Ikiwezekana oga. Kuna watu wanapata mawazo wakati wa kuoga, ingawa nashauri sana kutembea na kuwa mbali kidogo na hiyo sehemu ambayo unaandikia. Siri ya tano, hakikisha una ratiba inayoeleweka kwamba kila siku saa fulani hadi saa fulani, saa fulani hadi saa fulani nakuwa naandika. Usiwe unaandika unavyojisikia, jibane, jizuie. Hakikisha kwamba mimi kila saa 12 naandika hadi saa 2, nikitoka hapo napumzika, naandika saa 5, maybe saa 5 hadi saa 7 napumzika, alafu namalizia saa 11 hadi saa 1 jioni. Ni wewe, ila hakikisha una ratiba ya kuandika. Usiandike utavyojisikia. Ni rahisi kuipotezea kazi, ni rahisi kutoimaliza kazi. Kuwa na ratiba maalum. Siri ya sita katika kuandika script, hakikisha unakuwa unaandika kiuendelevu, yaani usisitishe, usiandike siku ya kwanza ya pili ukaacha. Hakikisha unaandika mara kwa mara, hakikisha kila siku imeenda umeandika. Tunaita kuwa consistent, yaani usiandike kidogo kidogo unapumzika unaacha. Ni rahisi kuacha kuiandika script, ni rahisi kutokuwa na script za kutosha, ni rahisi kutomaliza script. Hakikisha kila siku, au unajiwekea kwamba mwezi mzima nitaandika script kila siku. Kwa hiyo hakikisha unakuwa mwandikaji wa mara kwa mara. Siri ya saba, unapangilia kwamba script naziweka hapa, labda outline naziweka hapa. Usiweke ukasema nilisave wapi, sikumbuki nilisave wapi, mara ya mwisho niliweka hapa. Unatumia muda mwingi kuitafuta wapi uliiweka, na mwisho wa siku unapoteza morali kabisa ya kuandika. Watu wengi wanapoteza morali kwa sababu unakuta hajui ni wapi aliacha script ya mwisho. Labda mara ya mwisho aliandika mwezi uliopita na akumbuki alihifadhi wapi script yake. Kwa hiyo hakikisha uko organized, hakikisha umejipangilia siku zote, jipangilie. Ukipata wazo unajua mimi mawazo yangu mapya nayaandika humu, outline zangu naziandika humu, script zangu naziandika humu, zilizokamilika zinakuwa humu. Kuwa na mpangilio ili usipoteze morali, ili ufurahie kuandika. Siri ya nane ni kuwa na focus katika scene. Wekeza nguvu katika sini moja unapoandika. Sio wakati wa kuandika unaandika sini ya 5, wakati huo unahangaika kuandika sini ya 13. Unaweza ukaishia njiani kwa sababu ukichanganya na sini moja unakosa morali ya kuandika sini nyingine. Kwa hiyo hakikisha nguvu zote unaziweka katika sini moja hadi inakwisha. Baada ya hapo ndio unakwenda kwenye sini nyingine. Wekeza nguvu moja katika sini moja unapokuwa unaandika. Siri ya tisa na ya mwisho, unavyoandika skripti uwe unaujua mwisho wa skripti yako. Yaani hakikisha unajua filamu yangu inakwisha vipi, ili uwe unapambana kusema niufikie ule mwisho. Sio unakwenda tu kwamba okay, sijui hapa kitamtokea kipi, ila nataka iwe kali. Hapana, uwe una taswira nzima kichwani mwako kwamba mimi script yangu itakwisha hivi. Hiyo itakupa morali, utakuwa unaandika sini hii, unafuata hii, ukiwa unatafuta ule mwisho wa script. Wasichojua watu wengi ni kwamba filamu inakuwa inavutia ni kwa sababu ya wahusika wake. Mhusika akiwa ana vigezo vizuri, inafanya mtazamaji ampende na mwishowe apende anachokipitia. Vivyo hivyo, ukiwa na mhusika ambaye ana vigezo vizuri, inakufanya uwe na hadithi ambayo ni nzuri sana. Lakini iwapo utaandika mhusika ambaye anachosha, hafurahishi, ni ngumu pia hata hadithi kufuatiliwa, kwa sababu sifa za mhusika ndizo zinazotengeneza filamu nzuri. Sifa ya kwanza, mhusika wako inatakiwa awe na lengo ambalo linaeleweka. Yaani tusiwe tunatazama mtu ambaye Hatujui, tunamtazama anataka nini katika maisha yake. Kwa nini tunamtazama? Yaani tunamfuatilia ili afanikishe jambo gani? Kwa hiyo tengeneza muhusika ambaye anaeleweka, yeye katika filamu anataka kitu gani? Mathalan, katika Nairobi Half Life, Mwasi alikuwa anataka awe mwigizaji mkubwa, ndio maana akaenda Nairobi. Kwa hiyo sisi tunatazama filamu tukimpenda Mwasi bila kuzingatia muonekano wake. Sidhani kama Mwasi ni handsome boy kiasi hicho, lakini anavutia kumtazama kwa sababu tunajua yeye ni nini anataka. Katika filamu ya Fatuma tunamtazama mume wake Fatuma anapambana kumridhisha mchepuko. Tunapofuatilia tunatamani tujue hatima, atafanikisha lengo lake kwamba amridhishe, mwisho wa siku amuoe huyo mchepuko. Kwa hiyo ili umfanye muhusika wako apendwe, hakikisha unampa lengo, tujue yeye katika filamu hii anafuatilia nini. Asiwe mtu ambaye matukio tu yanamkuta, tunaona tu anasikitika basi. Mpe lengo. Sifa ya pili, muhusika wako inatakiwa awe anayafanyia kazi mambo yote anayokutana nayo. Yaani changamoto yote anayokutana nayo awe anaifanyia kazi. Asiwe mtu ambaye anasaidiwa, asiwe mtu ambaye anasubiri mambo yatokee. Yaani kama kuna jambo linatokea, inatakiwa afanye kitu kwa ajili ya kuliletea suluhu. Mathalani kwenye Nairobi Half Life ni kwamba yeye anataka kutoka katika mambo ya filamu. Bwana Mwasi anataka kutoka katika mambo ya filamu, lakini hawezi kukaa akaomba msaada, naomba nitoe, naomba nitoe. Anapambana, anaamua yeye mwenyewe kwamba changamoto alionayo yuko kijijini. Kwa hiyo kile kitendo cha yeye kuamua kusema kwamba mimi bwana naenda Nairobi, hiyo ni tayari ameonyesha kwamba kaondoka na changamoto ya umbali, kaamua kwenda Nairobi. Baada ya kufika Nairobi pia hana namna ya kuishi. Anaishi vipi Nairobi? Ni mgeni, hana ndugu. Alichokifanya akajiunga na genge, licha ya kuwa namna hiyo ni mbaya. Muhimu ni kwamba yeye asaidie hadithi iende mbele, yeye asisaidiwe, yeye apambane kujitafutia namna ya kwenda mbele. Kwa hiyo tengeneza muhusika ambaye anazifanyia kazi changamoto anazokutana nazo. Na katika kufanyia huko kazi sio lazima afaulu, anaweza akafeli, lakini muhimu alionyesha amefanyia kazi changamoto zake. Yaani sio kwamba changamoto imemtokea anaamua kusalenda. Changamoto inatokea anapambana nayo. Ndio maana unaona kuna filamu kwamba mhusika mkuu anakutana na askari lakini ajisalimishi moja kwa moja, anajaribu kukimbia hata kama wakimkamata, angalau ameonyesha yeye ni mtu wa kufanyia kazi changamoto, sio kujiachia tu. Hata kama akifeli, ila afanyie kazi changamoto zake. Sifa ya tatu ya muhusika wako ambayo itakusaidia sana uwe na muhusika mzuri, hakikisha muhusika wako ana migogoro ya ndani kwa ndani, ana vita vya ndani kwa ndani. Yawezekana kuna matukio yalimtokea zamani sana yanamfanya awe dhaifu katika kufanya mambo fulani. Yawezekana aliwahi anguka kipindi cha nyuma, mguu wake ukavunjika. Kwa hiyo saizi amekuwa muoga wa kukimbia. Labda wewe umemweka ni mhusika ambaye anataka kuwa mkimbiaji namba moja, yaani anataka kuwa mkimbiaji namba moja. Shida ni kwamba hawezi kushiriki mashindano kwa sababu yeye ana uoga wa mguu kuanguka. Kwa hiyo unamwekea kusema awe na vita ndani kwa ndani ambayo tutamuona anapambana nayo hadi mwisho wa filamu, na mara nyingi anatakiwa aishinde hiyo vita. Hiyo vita inaweza kuwa ndio udhaifu wake pia. Kwa hiyo mpe mhusika vita ndani kwa ndani ambayo watu wengine hawajui, labda watajua mwishoni, lakini mpe vita ya ndani kwa ndani. Yawezekana pia matatizo ya kifamilia yanamtesa, maneno makali aliyoyasikia, jambo baya alilolifanya, zote hizo ni vita, kwa sababu ni kitu ambacho akitulia kinakuwa kinamtesa. Sifa ya nne ya muhusika ambaye anavutia, hakikisha muhusika wako ana sifa za kibinadamu. Watu wanatengeneza muhusika ambaye hana sifa za kibinadamu. Mpe sifa za uoga, mpe sifa za kufanya makosa. Muhusika wako sio kwamba yeye ni malaika hawezi kukosea, sio kwamba yeye ni malaika hana kitu anachoogopa. Kwa hiyo tengeneza muhusika ambaye ana vitu fulani anaviogopa. Kuna mtu mwingine anaweza kuwa na ubavu lakini anaogopa mende tu. Mwingine mapungufu yake labda hajui namna ya kuongea na watu vizuri. Mwingine mapungufu yake labda hajui kuzungumza vizuri, au hana pumzi za kukimbia muda mrefu. Hizo zote ni sifa za kibinadamu. Kwa hiyo mhusika wako asionekane kwamba yeye ni binadamu ambaye hana makosa. Kwanza hapigwi, eh? Pili ni kwamba yeye hakosei, anachofanya ni sahihi, ni kwa sababu ni mhusika mkuu.
Hapana, mpe sifa za kibinadamu, uoga na makosa. Sifa ya tano ya muhusika wako ambaye anaweza kupendwa na watu, anatakiwa awe ana badiliko katika uhusika wake. Ndio maana nimekutangulizia hayo yote, ni kwamba anaweza kuwa na uoga, anakosea, ana vita vya ndani kwa ndani. Hivi vyote tunavifanya ili tuifikie sifa ya tano, kwamba mwisho wa siku muhusika wako abadilike. Asilimia kubwa tunazifuatilia filamu bila kujua wenyewe ni kwamba tunafuatilia badiliko la muhusika. Lengo kuu la filamu linaweza kutimizwa iwapo muhusika wako atayakabili yale matatizo alionayo, kama ni changamoto, uoga alionao, au vita ndani kwa ndani, na hiyo itamfanya yeye abadilike. Ndio maana unaona kuna wakati unaangalia filamu, muhusika mkuu anapigwa, anashambulia muda mrefu, baadaye anatulia, anakumbuka kwamba master wake alimwambia acha kutumia nguvu kupigana, tumia akili. Baada ya hapo anatumia akili, hata kama akifumba macho anaweza kumshinda adui. Hiyo ndio inaonyesha kwamba lile ni badiliko. Au ukitazama filamu za love story, unakuta mhusika mkuu alikuwa ni muuni sana. Mwisho wa siku akakutana na binti ambaye wakapendana, yeye akawa hataki kukubali kwamba yeye anapendana, anampenda yule binti, kwa sababu amezoea uuni. Kwa hiyo hajazoea kujitolea, kuwa committed kwenye mahusiano. Anazinguana na huyo binti, binti anaondoka. Kwa hiyo yeye anapopambana kumrudisha binti apate, anajua ash, kosa langu ni moja, sijawahi kiri mbele ya huyo binti kwamba nampenda. Tunaona mhusika mkuu anakimbia airport. Najua umeona filamu nyingi, ziko filamu zaidi ya mamia. Mhusika mkuu anakimbia airport kwa ajili ya kumwambia binti nakupenda. Kwa hiyo ile inaonyesha kwamba kaisha badilika, na hiyo ndio njia pekee imemfanya muini yule binti. Kwa hiyo hilo ndilo badiliko la muhusika. Mpe muhusika wako badiliko, yani maana yake mpe madhaifu, mwisho wa siku, mwisho wa filamu ayakabili hayo madhaifu na kubadilika kuwa mtu mpya. Sifa ya sita ni kuhakikisha muhusika wako anakuwa na sifa mbaya na nzuri. Ndio maana unaona kuna watu kwamba wanamweka muhusika ni mtu ambaye anasaidia watu, anaweza kuwa ni mshauri, lakini anaweza kuwa na sifa mbaya, labda muuni. Mpe sifa mbaya na nzuri, asiwe na sifa nzuri pekee na asiwe na sifa mbaya pekee. Hiyo inamfanya watu wamuone kwamba ni binadamu ambaye wanamfahamu, kwa sababu si binadamu wote hatujakamilika, tuna sifa mbaya na sifa nzuri. Sifa ama dondoo ya saba, mhusika wako inatakiwa awe na haiba yenye utajiri, haiba ambayo itakumbukika. Labda tuseme kwamba yeye akiwa anataka kufanya jambo alifanye bila ya kutafakari, apendi kelele anapotafakari, sio mtu wa kukurupuka. Haiba yoyote unayoifikiria ambayo ni ya kukumbukika. Huwa mara nyingi tunakaa sehemu na kusema kwamba angekuwepo mtu fulani hapa, jambo lisingekuwa hivi. Ni kwa sababu ya haiba yake. Tunawapenda watu, tunawakumbuka watu kwa sababu ya haiba zao. Mfano Mwasi, ukimtazama, kuna sini moja walikwenda kwa ajili ya kuuza vipuli vya magari. Walipofika pale, wenzake wakawa wamekata tamaa kabisa kuhusu gharama ambayo inatakiwa itolewe kwa sababu ya njaa zao, wakataka kukubali pesa ambayo itaka kutolewa licha ya kuwa ni ndogo. Yeye kwa sababu ana haiba ya kutokata tamaa, ana uwezo wa kuongea mbele za watu, anajiamini, hata ukimwona kichaa yeye hajali. Akaanza kwa kuleta kitu kama drama mbele yule mnunuaji na akaweka msimamo, akatupa kama drama hivi, unaweza kuenjoy kabisa alivyokuwa anaongea. Haiba ni swala pana sana, haiba ni mtambuka. Kwa hiyo unaweza kumpa haiba yoyote muhusika wako, hiyo itamfanya watu wampende. Kabla tujaendelea dondoo ya 8, kumbuka kusubscribe, pia kucomment na kushare. Na hizi video zitakuja mara kwa mara. Mpe muhusika wako mahusiano ambayo hayako sawa. Kwa sababu si wenyewe tunaishi katika dunia ambayo watu wengi wana matatizo katika mahusiano. Mahusiano yetu yamekuwa ni shida katika maisha yetu, na watu wengi tunakuwa tuna ukaribu kwa sababu ya kupeana mioyo kwenye mahusiano. Kwa hiyo ili watu waweze kumfeel, waweze kuhisi ni yuko hai, wakampenda, mpe matatizo kwenye mahusiano. Filamu nyingi sana unakuta apatana na boyfriend au girlfriend wake, unakuta kwamba ana ex-wife, ana mke ambaye waliachana au ana mume ambaye waliachana. Asiwe mtu ambaye yuko sawa kwenye mahusiano.
Gusa matatizo ya kwenye mahusiano na watu watampenda zaidi. Matatizo ya kimahusiano yapo hata ya kifamilia. Mathalani, kuna watu huwa wana shida na wazazi wao. Mtu mwingine hapatani na baba yake kamwe, mtu mwingine hapatani na mama yake kamwe. Kukiwa na mgogoro wa kifamilia au wa kimahusiano, huwa inasaidia kumpa yeye vikwazo zaidi katika kufikia lengo lake. Yawezekana kuna lengo ambayo itakiwa alifikia, lakini njia pekee inatakiwa hamuhusishe baba, inatakiwa ahusishe saini ya baba. Sasa saini ya baba anaihusisha vipi wakati haongei na baba yake labda kwa miaka 2? Kwa hiyo inakuwa ni kikwazo na kinasaidia yeye kubadilika mwisho wa siku. Nambari 9, ni vizuri umweke mhusika wako underdog. Underdog maana yake yeye ni muonewa, yaani yeye anapopambana hata na changamoto, yeye ana mapungufu mengi. Yawezekana anaenda kupambana na mtu ambaye ana pesa nyingi afu yeye ni maskini. Huwa inavutia sana, mtu anajifikirisha kwamba huyu atafanikisha vipi lengo lake iwapo mtu ambaye anaenda kupambana naye ambaye anataka hicho anachokitaka, labda anamtaka binti afu naye huyo binti anamtaka, huyu mtu ana pesa, yeye hana pesa, atafanikisha vipi? Kwa hiyo usimpe urahisi, mfanye yeye ni ambaye anaonewa, mfanye yeye ni ambaye ni ana urahisi wa kushindwa. Hiyo inafanya avutie. Watu wengi sana tunaishi mazingira ambayo sisi tunaonewa, tunaishi mazingira ambayo sisi ni underdog, kwa sababu tunajua tunakutana na watu ambao wanajuana na watu, tunakutana na watu ambao wana pesa zaidi, tunakutana na watu ambao wana maarifa zaidi. Kwa hiyo kuwa underdog inakuwa relatable, mtu yote anaweza kujifikirisha, wao, mimi nimewahi kuwa kwenye ile hali. Na sifa ya mwisho ya 10 na ya mwisho, muhusika wako inatakiwa ateseke katika kufanikisha lengo lake, ateseke, amwage jasho na afeli mara nyingi, kwa sababu ndivyo binadamu tulivyo. Hatufanikishi malengo kirahisi, tunafeli, tunapambana sana. Asiwe mtu wa kufanya kitu mara moja kimekubali, fanya hichi kinakubali, bila kikwazo, bila nini. Licha ya kuwa tumesema kwamba inatakiwa awe ni mtu ambaye anakabili changamoto, haimaanishi awe anaziwini changamoto. Awe anakabili, lakini apambane, afeli, afeli, tumuone kabisa anateseka, ili akifanikisha tutashusha pumzi. Ah, bora aisee, kwa sababu tulijua haikuwa rahisi. Hizo zilikuwa ni dondoo za namna ya kutengeneza muhusika mkuu au mhusika yoyote ambaye anavutia. Na kama maswali uliza, ili niweze kuleta masomo mapya na mazuri kwa ajili yako wewe na mwingine, na mwingine atapata iwapo ukishare. Hadi wakati ujao, nyuma ya kamera yupo Tiga Papanko, mimi ni Tom Johns. Bye bye.